Mara baada ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said kuramba shavu katika soka la Afrika kwa kuchaguliwa na rais wa soka la Afrika Moses Motsepe ya kuwa mwenyekiti wa vyama vya soka vya bara la Afrika kwa mara nyingine tena, kutokana na ufanisi wake wa kazi, kutokana na juhudi zake za kazi katika nafasi hiyo, Moses Motsepe amemchagua tena kuwa rais ama kuwa kiongozi katika idara ile ya wakurugenzi wa vilabu barani Afrika. Wakurugenzi wa vilabu barani Afrika, anazungumzia club managers in African clubs, and of course ni opportunity nzuri ambayo Engineer Hersi Said amepata na kitu kizuri na ni exposure pia kubwa kwa Young Africans. Na ifahamike kwamba katika swala la kiongozi na kiuendeshaji wa mpira wa miguu Tanzania, basi hapana shaka uwepo wa Engineer Hersi Said umekuwa na mchango mkubwa sana, kwa maana nafasi nyingi kubwa katika soka la Afrika huwa amepewa na ameweza kuaminiwa, na of course anafanya kazi vizuri kama kiongozi, na hiki ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaonyesha the sense of maturity katika soka la Tanzania, the sense of growing katika soka la Tanzania. Ni kitu kikubwa na kitu kizuri. Moses Motsepe huyu ni rais wa shirikisho la soka Afrika, mzaliwa wa South Africa na ni mmiliki halali wa kikosi cha Mamelodi Sundowns Masandawana, lakini na of course ameshawahi kuwa kiongozi mkubwa katika soka la Afrika kabla ya kuwa rais, na leo amemteua tena Engineer Hersi Said kuwa mwenyekiti wa wakurugenzi wa vilabu barani Afrika. Hiki ni kitu na hiki ni cheo cha kipekee kabisa. Ina maana ya kwamba wakina Abdallah Salim Try Again ambaye ni mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi wa Simba yupo chini ya Engineer Hersi Said na wakurugenzi wengine wa soka nchini lakini pia Afrika wapo chini ya Engineer Hersi Said. Ni kwa nini Hersi Said na isiwe watu wengine hapa Tanzania? Kitu pekee ambacho pengine Hersi Said kinambeba ama kinamsaidia ni kutokana na uwezo wake mpana wa kulielezea soka kwa kutumia lugha adhimu ya Kiingereza. Of course ni mtu ambaye English imepanda kwelikweli kichwani na maarifa yake ni makubwa, hivyo basi maarifa aliyokuwa nayo ukichanganya na Kiingereza ambacho yuko nacho, basi kinakuwa na msaada mkubwa sana, kinakuwa kinamsaidia na inaleta tija kwa namna moja ama nyingine, inasaidia kwelikweli. Of course katika swala la lugha ni kitu ambacho watu wengi wanakuwa lugha ni kitu cha msingi sana katika swala la football, hususan hii international football. Ili uwe kiongozi inahitaji uwe na uwezo mkubwa wa kuzungumza lugha nyingi tena kwa ufasaha wa hali ya juu. Lakini kwa upande wa Engineer Hersi Said, yeye ana uwezo wa kukitafuna Kiingereza kama tu anavyotafuna bisi, na of course au anaeleweka vizuri pindi ambapo anazungumza na viongozi wakubwa wa soka la duniani, lakini pia katika nyanja tofauti tofauti. Huyu ni bwana mdogo sana, ameingia katika nafasi hiyo kubwa ya kuwa rais wa klabu.